Israel imeweka hadi siku ya Alhamis Septemba 26 kupambana na Hezbollah kutoka Lebanoni hadi ushindi utakapopatikana. Ilikataa wito wa kimataifa na kusitisha mapigano kwa siku 21 huku mashambulizi makubwa ya anga yakiendelea mashariki na kusini mwa Lebanon. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amebaini kuwa itakuwa kosa kwa Benjamin Netanyahu kukataa kusitisha mapigano. Katika mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Jumatano Septemba 25, Ufaransa, Marekani na nchi nyingine za Ulaya na Kiarabu zilitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano kwa muda wa siku 21 kati ya Israel na Hezbollah, pendekezo ambalo lilitakiwa haraka na Israel. Hili pendekezo la Marekani na Ufaransa ambalo waziri mkuu hata hajajibu, imesema taarifa kutoka ofisi ya Netanyahu, na kuongeza kuwa waziri mkuu wa Israel ameagiza jeshi kuendeleza mapambano kwa nguvu zote zinazohitajika. Hezbollah pia ilizindua mashambulizi kadhaa ya rocket kuelekea Israel. Picha za leo zilionyesha kuongezeka zaidi kwa mashambulizi na kuna uwezekano wa kuwa na vurugu zaidi katika saa zijazo. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant amesema jeshi inaendelea kulenga kundi la waasi Hezbollah na Lebanoni hadi Israel kaskazini itakapokuwa salama tena. Tunaipiga Hezbollah vibaya sana katika mwaka uliopita na haswa katika wiki chache zilizopita, alisema wakati wa ziara katika mji wa kaskazini wa Safadi, kulingana na gazeti la The Times of Israel. Gallant alisema, tunaendelea na kuongeza juhudi hii, tunapambana kuleta usalama katika miji ya kaskazini na kuwarudisha nyumbani kwa usalama wote waliohama. Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi, zaidi ya watu 3,000 hasa wa Syria wamevuka kuingia Syria kutoka Lebanoni katika muda wa saa 72 zilizopita. Lakini nchi mbalimbali hivi sasa ikiwemo Japani na Ufilipino zimeanza kuwaambia watu waanze kuondoka maeneo ya Lebanon. Mamilioni ya Wafilipino wanaofanya kazi ng'ambo, kulingana na shirika la habari la Al Jazeera, takribani 90% ya wale wanaofanya kazi nchini Lebanoni ni wanawake wanaofanya kazi za nyumbani. Hizi ni ripoti kimataifa na mimi ni Steve TZA. Endelea kusubscribe YouTube ya Millard Ayo kwa kupata taarifa nyingine zaidi kiganjani.